Haleluya. Lakini pia ukitaka kuangamia haraka, ukose shukrani. Kila kitu kitaangamia kwa kukosa shukrani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 kuanzia mstari wa 11, tutasoma kwa jina la Yesu. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na ya kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wenu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni safari ya ndugu zetu wana wa Israeli. Safari ya wana wa Israeli inafanana sana na safari ya kanisa. Wenzetu walikuwa wakisafiri kutoka Misri kwenda Kanaani, na sisi tunasafiri kutoka duniani kwenda mbinguni. Duniani sisi sio wenyeji, duniani sisi ni wasafiri, duniani sisi ni wapitaji. Wenyeji wetu uko kule mbinguni, kule Yesu aliko, kule ndio wenyeji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa duniani hatuna cha kujivunia kwa sababu tuko safarini, tunapita. Haleluya. Lakini wenzetu walipokuwa wakisafiri, Mungu alijua kwamba kuna maisha unaweza ukapitia na ukamsahau Mungu. Mungu anaumia unaposahau. Kwa kawaambia, angalia, mjihadhari, msije mkamsahau Bwana Mungu wenu. Chochote kitakapoongezeka, ukijenga nyumba nzuri, usimsahau Mungu. Makundi ya ng'ombe yanapoongezeka na kondoo, msimsahau Mungu. Fedha inapoongezeka, usimsahau Mungu. Kwa nini Mungu anatukumbusha? Wanadamu tuna kawaida ya kujisahau. Haleluya. Wanadamu tuna kawaida ya kujisahau. Sasa wenzetu walimsahau Mungu. Ilifika wakati wakasahau matendo makuu ambayo Mungu aliwatendea, wakaangamia jangwani. Kilichowafanya wana wa Israeli waangamie ni dhambi ya kusahau walikotoka. Mungu aliwaonea huruma akawatoa Misri. Mungu ametuonea huruma, ametutoa kwenye dhambi. Mungu ametuonea huruma, ametutoa kwenye magumu. Mungu ametuonea huruma, hatukustahili neema ya wokovu, lakini Mungu ametupa neema ya wokovu.
Tumeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Hatuna haja ya kujisifu, tumeokolewa kwa neema. Ukiangalia ndugu zetu walivyopoteza matumaini, wanavyopita kwenye shida, ambayo ukipita tu unajua ninapo pa kukimbilia. Wewe unapo pa kukimbilia, mimi ninapo pa kukimbilia. Nikipita kwenye changamoto najua nitaenda kuliitia jina la Bwana, na Mungu anasema kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. Jamani, kwa ajili tusimshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema? Lakini wenzetu hawana pa kukimbilia. Sisi tunajua kwamba tukipoteza matumaini, nikienda kanisani nitakutana na neno la Bwana, litanitia nguvu ya kusonga mbele. Mungu anatutaka tusimsahau, TUSIWE WEPESI WA KUSAHAU. Bwana Yesu asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu.